Na yu Michael ela namukule la woka wethe ni kanisani ozi atwa myo. Ambia walikile akwinzia na Michael na anengelia Michael mzigo. Umwiti
Niambia makunie.
Ayasya ukitamba uthyumua vanini uka uthyumue kawa ve kitanda
Kwa majina naitwa Reverend Makau, ni kiongozi wa kanisa hii ya AIC Ngonda. Nilipigiwa simu mwendo wa saa 10:30 nikiwa nyumbani na mama mmoja wa kanisa, akaniambia kanisa kuna waizi wameingia na kuna watu wamekuja kuangalia wa kanisa. Nimetoka na nikakuja nikakuta kijana mmoja na nikamhoji, akaniambia kwao ni Kangundo upande wa Kithumuoni, na alikuja na kijana mwingine anaitwa Michael. Michael ni wa hapa Ngonda, yule ambao amemleta. Na nikaingia kwa kanisa nikakuta wameiba mahindi, wamechukua saa na vyombo ya kanisa ya kuimba kama amplifier walichukua. Na kwa bahati nzuri wale ambao wamefika mapema wakawazingira na wakachukua hiyo vitu yote ikarudi. Lakini kijana mmoja huyo Michael alikimbia, hawakumpata, lakini huyo mwingine wakampata. Kwa kanisa walifuruka kila kitu yote, bahasha ya fungu la 10, masanduku ile tunaweka vyombo ilivunjwa yote kabisa. Na hii ni tabia inaendelea kwa hii area ya Ngonda. Na mimi nilipigia chief, chief hakuchukua simu. Nikapigia chief wa Kangundo kwake, hakuchukua simu. Na vijana wakamchukua wakampeleka polisi. Tuliachwa hapa kwa kanisa. Onyo ile ninatoa kwa watu wa area hii, maana hii kanisa tunasumbuliwa sana. Vyuma ya fenzi yote imeng'olewa na anasema ni wao walichukua. Jirani hapa anaibiwa, wanasema ni wao wanaiba. Ningesema vijana wajihadhari sana, na hii tabia sio nzuri. Na tukiendelea namna hiyo, serikali iangalie vijana, maana vijana wengi hapa hawana kazi. Vile wanafanya ni kuhangaisha watu hapa, wanakula miraa, wanakunywa bangi na wanaonekana wanajulikana.
Ninaitwa Mary Ndunge Peter. Nimekuja sababu nimepigiwa simu saa 11:30 na nikatoka kidogo, nilikuwa nasikia mbaya, nikaona kwanza niongoje kidogo, na ndio nimekuja kuangalia kanisa vile ilikuwa na vile huyo mtu amefanya. Ndio sababu nimekuja hapa, na nimeambiwa Reverend amekuja, nikajua ako hapa, na ukiona akija ni kweli vile nimeambiwa.